Tukiachana na hayo mtazamaji, tuelekee kule pwani ya Kenya ambapo mbunge wa Changamwe Bwana Omar Mwinyi ameitaka serikali ya kaunti ya Mombasa kudhibiti uuzaji na matumizi ya miraa kama njia ya kupunguza matumizi ya mmea huo miongoni mwa vijana katika kaunti hiyo. Mwinyi aliyezungumza hayo alipokuwa akitoa ufadhili wa masomo kwa kima cha shilingi milioni 6.2 na kuwaambia wazazi kwamba mmea huo umechangia pakubwa kudorora kwa elimu miongoni mwa wanafunzi. Maeneo ya kuuza bidhaa hiyo maarufu muguka yameongezeka maradufu na kuifanya rahisi kwa wanafunzi kuinunua, ambapo wengi kutokana na matumizi yake wanasusia masomo.
Hata serikali yetu ya county government, for example, haiwezi kuliona tatizo hili kuwa ni tatizo sugu, wakakaa na wazazi hawa wakaona hili jambo, jameni, hapana, lazima mtu akitaka kula miraa labda aende Marekani huko, ale huko, alafu jioni ndio arudi hapa, if it is possible. Si unawaambiwa mahali pa kuvuta sigara, unaenda katafute pale ukakae uvute, ukitoka utoke tu hivi hivi, afadhali labda hiyo hivyo. Lakini I'm telling you we are losing out. Na kama hamuoni sijui, lakini mimi naona na la nisikitisha. Mimi nina uwezo kila Jumamosi nikazipitia maskani zote nikawanunulia miraa nikaweka na sofa set na TV, naweza. But then the question is, ikiwa vijana watanipenda kwa kufanya hivyo, je, mimi nitakuwa nawasaidia vipi hawa vijana? Tumeelewana hapo? Lakini hasa wewe ndio unayemwacha mtoto wako ashiriki katika ulaji wa miraa na muguka.